الله صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل فلقد فاز المتقون. Baada ya kumshukuru Alhaqu tabaraka wa taala na kumswalia kiongozi wetu dini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, na wahusieni pamoja na nafsi yangu kunako kumcha Allah tabaraka wa taala. Baada ya utangulizi huu mfupi, tunaendelea na kitabu chetu kizuri Riyadhu Salihina min kalami Sayyidil Mursalin, kitabu cha al-Imam Nawawi rahimahullahu taala wa rahimallahu jamia ulamai lislam. Somo lililopita tulimalizia mlango wa 45, na leo kwa taufiki ya Allah jalla jalaluhu tuna kuanza mlango mwingine, mlango wa 46, mlango wa 46. Katika chapa ya kitabu changu ni ukurasa wa 123. Alimamu Nawawi mlango huu wa 46 ameufungua kwa anwani inayosomeka babu fadli lhubbi fillahi walhathi alayhi wa i'lami rajuli man yuhibbuhu annahu yuhibbuhu wa madha yaqulu lahu idha a'lamahu. Mlango mwingine muhimu kwetu sisi Waislamu, anasema Al-Imamu Nawawi, huu ni mlango huu wa 46 unazungumzia fadhila za kupendana kwa ajili ya Allah, fadhila za kupendana kwa ajili ya Allah, lakini pia mahimizo. Katika huu mlango tunahimizwa kupendana kwa ajili ya Allah. La pili na la tatu, mtu kumjulisha yule anayempenda kwa ajili ya Allah kuwa anampenda, isiishie moyoni mwako kuwa unampenda. Kama umempenda kwa ajili ya Allah, mwambie mimi nakupenda kwa ajili ya Allah. Lakini pia atatueleza Imamu Nawawi katika huu mlango, baada ya mtu kuambiwa na yule aliyempenda kuwa na kupenda kwa ajili ya Allah, yeye aseme nini kumwambia huyo aliyempenda kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huu ni mlango wa 46, babu fadli al-hubbi fillahi. Huu ni mlango unazungumzia fadhila za kupendana kwa ajili ya Allah, walhathi alayhi, na mahimizo juu yake, kwamba tunahimizwa kupendana kwa ajili ya Allah, wa i'lani rajuli, lakini pia mtu kumfahamisha man yuhibbuhu, yule ambaye amempenda anampenda, amfahamishe nini? Annahu yuhibbuhu, kwa yeye anampenda kwa ajili ya Allah. Wa madha yaqulu lahu, alafu yeye atasema nini? Idha a'lamahu, atakapomfahamisha huyo mpendaji kuwa na kupenda kwa ajili ya nani? Ya Allah. Kwa hiyo kila mmoja ayafahamu haya, halafu kuyafanyia kazi, sababu hatusomi tukayaacha katika vitabu, si ndivyo? Kuyasoma kuacha katika vitabu hakuna faida, bali faida ni kuyatoa katika vitabu na kuyaingiza katika utekelezaji. Hapo tutakuwa tumefanya la maana. Kama kawaida, Alimamu Nawawi akifungua mlango anaanza na baadhi ya aya za Qur'ani. Kwa mfano anasema qala Allahu Ta'ala, Allah mtukufu amesema, Muhammadun Rasulullah walladhina ma'ahu ashiddau 'alal kuffari ruhamau bainahum. Surat Al-Fath aya 29.
Anasema ila akhiri sura, mpaka mwisho wa sura hii, Suratul Fath, sio Suratul Fatiha. Hii ni Suratul Fath, ni sura muhimu sana katika sura za Qur'an. Allah Subhanahu wa Ta'ala anaitangazia dunia, anaiambia Muhammadur Rasulullah. Huyo Mtume Muhammad mnayemsikia nyinyi, jueni kuwa ni mtume wa Allah. Muhammadun Rasulullah. Muhammad ni mtume wa nani? Wa Allah. Allah anataja jina lake. Sawa sawa, yaani Allah amemtaja mtume wake kwa sura kama hii, lakini hakumtaja kwa jina lake kwa sura ya kumuita kama alivyomuita Adamu, ya Adamu, ya Zakaria, ya Yahya. Allah amewataja ya Nuhu, amewataja ya Hudu, amewataja, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallama alimuita kwa cheo chake, alimuita kwa vyeo alivyompa yeye. Kwa mfano, ya ayuhar rasulu, ya ayuhar rasulu balligh ma unzila ilayk, lakini ya ayuhan nabiyyu, ya ayuhal mudaththir, ya ayuhal muzammil, lakini hakuna ya Muhammad hakuna. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala hapa amemtaja, si kuwa anamuita, anaitambulisha dunia, anaiambia dunia Muhammadun Rasulullah. Jamaa, huu ushuhuda anaotoa ni nani? Weka tatu. Kuna ambao wanamkataa hawamuelewi, hawatambui utume wake. Wewe utambua utume wake, usipoutambua utume wake haidhuru chochote. Inatosha, wakafa billahi shahida, inatosha Allah kuwa ndio shahidi. Ikiwa Allah mwenyewe anasema Muhammadun Rasulullah, Muhammad ni mtume wa Allah, fama balu ana haamini nani nikatae kusema Muhammad ni mtume wa Allah? Ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam katika Sahih Muslim, hadithi ya Abu Hurairah radhiallahu anhu anasema, la yasma'u bi min hadhihi al-umma yahudiyyun wala nasraniyyun thumma yamutu wa lam yu'min bima ursiltu bihi illa kana min ashabin nar au illa kana min ahli nar. Hakuna mjadala. Anasema hakuna Mkristo yoyote atakayesikia ujio wangu mimi wala Myahudi yoyote atakayesikia utume wangu mimi kisha akafa bila kuniamini, motoni. Mtume anasema illa kana min ahli nar, huyo atakuwa katika watu wa wapi? Motoni tu, motoni. Msole. Umeona eh? Hapa anatangaza kwamba Muhammadun Rasulullah, Muhammad mtume wa nani? Wa Allah. Sawa. Rasul hapa ametajwa kwa cheo chake kikubwa. Cheo gani? Cheo cha ar-risala, kwa sababu ana vyeo vingi. Cheo cha an-nubuwa, sawa sawa, lakini cheo cha ar-risala ni kikubwa kuliko hiyo vingine. Yaani katika wale nani? Ar-rusul. Tilka ar-rusul, Allah anasema katika juzuu ya 3, tilka ar-rusul, hao unaosikia mitume ambao ni wangapi? 350. Ar-rusul 300 na ngapi? Acha manabii hao ar-rusul. Allah akataja katika Qur'ani kuna watano wakuu wanaitwa ulul azmi min ar-rusul, wale wenye daraja ya juu kabisa, watano. Katika hao wote watano tu, wa kwanza Nuh, si ndivyo? Si ndio awwal rusul, mtume wa kwanza alikuwa na Allah ni nani? Nuh alayhi salam. Mtume wa mwisho Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tuna Nuhu, alafu tuna Ibrahim Khalilur Rahman, alafu tuna Musa Kalimullah, si ndivyo? Tuna nani? Isa. Man huwa Isa? Allah amemuumba kama nani? Inna mathala Isa kamathali Adam, katika uumbaji sawa. Alafu nani? Muhammad sallallahu. Hawa kama wanaitwa kina nani? Ulul azmi min ar-rusul. Wangapi hawa? Muhammad Rasulullah. Muhammad ni mtume wa Allah. Walladhina ma'ahu, na wale waliokuwa pamoja naye, Waislamu waumini walioishi na yeye, waliosuhudiana naye. Jina letu tunawaita nani? Maswahaba, si ndio? Sahaba tulisema ana sifa ngapi? Sifa tatu. Sifa ya kwanza amekutana na mtume. Sifa ya pili kamwamini mtume. Sifa ya tatu kafa katika hiyo imani. Sawa sawa, hadha huwa man, hadha huwa sahabi. Huyo nani? Sasa walladhina ma'ahu, Allah anataja wasifu wao, wale waliokuwa pamoja naye, walioishi naye, wakarafikiana naye, wakasuhudiana naye, ashiddau ala al-kuffari, wakali kweli kweli kwa makafiri. So nani shada eh?
Ashidda, ukweli wakali kweli kweli. Kwa nani? Kwa makafiri. Ukali kwenye maneno, ukali kwenye vitendo kwa makafiri, lakini ruhamau bainahum, wanaruhumiana kweli kweli kati yao. Wao ni watu kuhurumiana mno, ruhamau bainahum, yani kati yao ukiwatazama ni watu ambao wanahurumiana kuliko unavyofikiria wewe. Sawa sawa jamaa. Allah anataja sana katika hii aya, amezungumza sana sana kabisa maswahaba wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo Muhammad ni mtume wa Allah na wale ambao wako pamoja naye, walikuwa pamoja naye ni wakali kwa makafiri, kinyume chake ni vipenzi baina yao. Ni wakali kwa makafiri, lakini marafiki ni vipenzi kweli kweli, wanapendana mno fima bainahum. Utafikiri wamezaliwa na baba mmoja mama mmoja. Sawa sawa. Yaani walikuwa wanapendana hawa au shio hawa. Oh, hakuna tahsabu jamia na qulubuhum shatta. Yaani ukiona ndivyo ilivyo, ndio muonekano wao mpaka kwenye roho zao ndio hivyo hivyo. Si unajua kuna watu kupendana ki nini? Kimuonekano. Yaani kuna kudhihirisha upendo baina yenu, pamoja umoja, lakini kumbe wala hakuna chochote. Lakini hawa wanavyoonekana ndivyo walivyo ndani, nje, nje ndani. Sawa sawa. Kila mtu moyo wake ni salama na mwenzake. Kila mtu ulimi wake na mwenzake ni salama. Kila mtu viungo vyake na mwenzake ni salama. Ruhamau bainahum, wakuhurumiana sana baina yao. Walikuwa wanahurumiana kweli kweli sana tu. Hiyo tafsiri hatuji kuiona katika hii dunia. Sidhani kama itapatikana. Tafsiri kwa sababu walimependana kuhurumiana, la. Kwetu haipo. Ruhamau bainahum, wanahurumiana baina yao, si mchezo. Huruma sawa, wakihurumiana sana. Mpaka mwisho hiyo sura, mtu ambaye anataka vizuri aya akaisoma katika sura Al-Fath, si ndivyo? Aya mwisho, si ndivyo? Ni katika aya mbili au tatu katika Qur'ani nzima zilizotaja herufi zote za Kiarabu. Maana Qur'ani yote ni aya tatu pekee yake katika Qur'ani ambazo aya moja imetaja herufi zote tatu tu basi, kama sio tatu mbili basi. Waangalia katika ile kwa mfano ile ayatul mudayana katika sura al-Baqara, ya ayyuhalladhina amanu idha tadayantum bidaynin ila ajalin musamma. Sunana ile ndefu, lakini ile aya yote peji nzima haikutaja herufi zote. Lakini hii Muhammadur Rasulullah kaenda mpaka mwisho, alif mpaka ya herufi zote zipo. Na kuna sura nyingine, sura nzima kabisa haimalizi herufi zote, lakini hii ni katika aya ambazo zimetaja herufi zote za Kiarabu. Muhammadur Rasulullah. Ukimaliza kuchukua msahafu, angalia herufi zote zikuta hapo katika hiyo aya. Lakini waqala taala, pia Allah amesema, sio mkasahau anwani fadhila ya kupendana kwa ajili ya nani? Wa kwanza waliopendana sana kwa ajili ya nani? Watu gani? Mtume na maswahaba wake. Sawa sana sana kabisa yani. Allah anasema walladhina tabawwa'u dara, na wale wakazi wa Madina, wale maanswar. Walladhina tabawwa'u dara, wale waliochagua Madina kuwa ndio mji wao. Tabawwa'u dara, ikhtaru Madinata al-Madina, mji wa Madina kuwa ndio mji wao. Walladhina tabawwa'u dara, waliochagua mji wa Madina kuwa ndio mji wao. Wal imana, wakaitanguliza imani mbele ya kumwamini Allah, wakaachana dunia, wakasema hapana, sisi tunamwamini Allah subhanahu wa ta'ala, tunamwamini yule aliyetumwa na Allah ambaye ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walladhina, na wale ambao tabawwa'u dara, waliochagua mji wa Madina kuwa ndio mji wao, wal imana, wakawa waumini wa Islam. Sana jina kubwa anaitwa nani? Maansar. Sawa sawa Walladhina tabawwa'u dara wal imana min qablihim, kabla yao huko, yuhibbuna man hajara ilayhim, walikuwa wanapenda sana wale waliohamia kwao. Yuhibbuna, walikuwa wakiwapenda mno. Man hajara ilayhim, wale waliohamia kwao. Kuna watu wanatoka huko, kwanza kabisa kutoka katika mji mtukufu, mji wa Maka. Kuna watu wameacha ardhi ya Maka, akiwepo nani? Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume ameiacha Maka, anaiambia Maka, mimi nakupenda, kama si watu wako kunichukia mimi nisingelikuacha, lakini chuki za watu wako kunichukia mimi, Mola wangu Allah ameniamsha nikuache na mji mwingine. Sallallahu alaihi wasallam. Mtume anaiacha Maka, anaenda katika mji wa Madina. Alipofika Madina, akamwambia Allah subhanahu wa ta'ala, Maka umeifanya kuwa ni haram, na kuomba na Madina pia kuifanya kuwa ni haram.
Maka umeipa utukufu na kwamba na Madina uipe utukufu. Allah akaitikia dua mtume wake sallallahu alaihi wasallam, Madina nayo ikawa ni nini? Ndio maana sikia haramaini sharifain, haramu mbili tukufu, Maka na Madina, au kuna haramu nyingine ya tatu. Ndio maana hapa tunasema sasa haramaini ghairu sharifain, sawa sawa eh? Kila usiokuwa Maka na Madina ni haramaini ghairu sharifain, sawa sawa eh? Msimamizi mkuu misikiti miwili si mnamjua eh? Sheikh Abdurrahman Sudais hafidhahullah wa raa. Unasikia Sheikh Sudais eh? Yule ameaminiwa. Ameaminiwa kuwa msimamizi wa misikiti mitukufu miwili duniani. Wala fikiri mtu wa kawaida huyo kama mimi na wewe. Kuna watu wangapi duniani? Lakini ikhtarahu Allah, Allah akamchagua khadimu al-haramain sharifain, si mchezo. Usiku kucha akili yake iko pale kwenye zile nyumba mbili. Zinaendaje, taratibu zake zikoje? Haramain sharifain, Sheikh Abdurrahman Sudais. Haya, dhalika fadlullahi yutihi man wallahu fadlillah. Waswahili wakasema bahati mwenzio si fanyaje? Mwenzio huyo tafeli basi. Haya, yuhibbuna man hajara, wanawapenda waliohamia kwao, hawawachoki. Sio kama mimi na wewe, si ndivyo? Wewe kutoka mtu si dakika ngapi? Dakika 0 vijana mnaita dakika 2 tumeshafanyaje? Haondoki tu basi shosha. Hawa hapana, yuhibbuna. Allah ameabiri hapa bilfi'li al-mudhari alladhi yufidu madha? Yufidu at-tajaddud wal-istimrar, yani mapenzi mapya, utafikiria hawajaonana, mapya mapya. Napenda kutoa mfano kidogo hapo. Kuna rafiki zangu tulisoma nao, majina yao nisiwataje, walikuwa wanapendana no sana. Yaani kuna wakati walikuwa wanakaa wanazungumza kuanzia baada ya swala ya Isha mpaka alfajiri wanaenda kuswali. Wametoka sehemu hii, yaani marafiki hao wanakula sahani hii, yaani chakula kila mtu atakuwa na plate yake ile, naenda kupewa chakula, lakini pia mnachanganya hapo, wanakula pamoja, wamekaa wanatazamana, wanakula taratibu, hawana haramu. Kwa hiyo kuna baadhi ya siku wanakaa, baada ya kumaliza kula wanapiga stori zao, sio kwamba wanafanya mazungumzo ya dunia ya mambo ya ovyo ovyo, mambo mazuri ya kufurahisha. Wanazungumza mpaka alfajiri, wanaenda kusaini msikitini. Sisi kule wakati tunasoma kuna kwenda kusaini jina lako asubuhi, ili mchana ule, usiku ule na kesho asubuhi upate chai. Yaani ukikosa hiyo wewe siku yako basi. Lazima, yaani hii ni nidhamu shule, lazima asubuhi kabla ya swala saa 11 kama ni kasoro umeshafika msikitini, umesaini pale. Majina ya wanafunzi wote yapo, fulani nani? Abdurrahman nani? Abdurrahman Uthman, unaenda pale Abdurrahman Uthman unawekewa pembe pale. Unakuja kupata uhalali wa kula mchana, uhalali wa kula jioni na uhalali wa kesho, kama hutaki huku kwetu. Sawa sawa, kama hutaki hizi kanuni fanyaje? Ndio maana fomu ile fomu unasoma, alafu unasema mimi nakubaliana nini na hizi nidhamu zilizowekwa katika hichi chuo, sawa sawa. Kwa hiyo unakubaliana hivi, na ikitokea kwamba wewe umechelewa, hujawahi, basi unamlaumu nani sasa? Man wajada khairan fal yahmadillah wa man wajada ghaira dhalika fala yalumanna illa. Ujilaumu mwenyewe, sio ilaumu idara. Wewe si mwenyewe ulisoma fomu au alikuandikia barua uje usome pale. Sio mwenyewe umeomba maombi, basi unaambiwa fuata tu kanuni za hapa. Sasa ndio ujiulize sasa, hawa wakipotezana, kwa mfano mwaka huyu akaenda huko akaenda kule, wanakuja kufanyaje siku hiyo? Yaani kama wanaishi pamoja kila siku, lakini kuna siku wanakaa mpaka asubuhi. Ni mahaba makubwa kwa kweli, yaani mapenzi makubwa sana. Allah kwa hakika wahifadhi. Mpaka leo bado wanapendana, mpaka hivi hawajagombana, wako pamoja. Ndio ile warajulani, watu wale waliopendana kwa ajili ya nani? Kama hao. Mwalimu Saleh, unaonaje? Si mchezo hii. Kwa hiyo hapa Allah Subhanahu wa Ta'ala ametoa maelezo kwa fi'l mudhari yuhibbuna. Fi'l mudhari maana yufidu atajadduda walistimrara, yani kile kitu kuwa kipya na kuendelea. Kwa ile mapenzi yanaonekana ni mapya, ni mapya. Hivyo yuhibbuna man hajara ilaihim, wanawapenda wale ambao wamehamia kwao. Yaani jana na leo anasema yaani kana kwamba yani sikupenda vizuri, kwa leo nipende zaidi. Ikifika kesho anaona jana siku acha nipende. Yaani kama alikukirimu basi siku inayofuatia ile ikramu yake yani kwa ni kubwa, yani anavyowaza akufurahisha, yani afikiri, yani tamaa yake basi sijui afanyaje, yani mpaka ufurahi sijui kiasi gani. Wale ambao wanapendana kwa ajili ya nani?
Ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadithi moja tu kwa leo. Ya kwanza katika mlango, katika mtiririko wa hadithi za kitabu kwenye chapa kitabu changu 375. Hadithi ya 370 na ngapi? Wa Anas radhiyallahu anhu an nabii sallallahu alayhi wasallam qala, kutoka kwa Anas. Anas yupi? Khadimu Rasul, eh? Amemtumikia Mtume miaka 10. Mwingine nakwambia una bahati. Wewe unamtumikia Mtume, yaani kwanza wewe unaonaje Mtume kukubali wewe umtumikie? Ah, jamaa una bahati. Peponi tu, si ndivyo? Ndio wale walioingia peponi kabla hawajafa. Yaani kwa haya anajua kwamba mimi ni mtu wapi? Ah, hii bahati nipitie hii mitaa yetu hii. Sijui ingekuwaje. Ile mitaa ndio hivyo yani. Allah hajatuchagua katika zile zama. Kwa nini? Kwa sababu basi ndio hivyo eh. Wa Anas, kutoka nani? Radhiallahu anhu, radhi za Allah subhanahu. Anas, hebu tuambie Anas. Ana nabii sallallahu alayhi wasallama, kutoka kwa Mtume. Anas anatusimulia kutoka makao makuu ya Uislamu. Kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama qala, Mtume amesema thalathun, mambo matatu. Thalathun, mambo matatu. Man kunna fihi, ambaye yatakuwepo kwake. Mambo matatu ambaye yatakuwepo kwake. Yaani wewe sasa na wewe fikiria mambo matatu. Mambo matatu ambaye yatakuwepo kwake. Man kunna fihi, yule ambaye atakuwepo kwake hayo matatu, wajada bihinna, atapata, ataona, ataonja kwa mambo matatu hayo, halawata iman, ladha ya imani. Unajua imani ni tamu kuliko asali. Maana wakitaja kitu kitamu wanataja nini? Asali, si ndivyo? Wakitaja kitu cheupe kuliko maziwa, si ndivyo? Ehe, sasa tamu kuliko nini? Asali. Unajua asali? Wewe kwako nini ndio kitamu sana? Au kama ile alikuwa anasema tu maharage, ah, ndio maharage. Anasema nani maharage bwana. Hata pepo namwambia usipate tabu, mimi maharage basi. Anakuambia kama kuna mchana na usiku, mchana wali maharage, usiku wali basi maharage. Ah, chakula kimshinda sana kwangu. Kwake yani maharage. Wali maharage anaona unapanda si mchezo. Sawa? Sasa hapa unaambiwa mambo matatu ambaye atakuwepo kwake, wajadabihinna, atapata kupitia mambo matatu halawatul iman, ladha ya imani. Wewe kuhisi imani ina ladha, ina raha. Yaani kama hujawahi kuiona wewe, unajua mambo matatu kwako hayapo. Inawezekana mdomoni tu lakini moyoni hayapo. Yaani katika maisha yako kama imani haina ladha. Unajua ladha eh? Raha, yaani kuna raha fulani yani hata usingizi unaweza kukosa, si ndivyo eh? Hata ukilala unaota ndoto nzuri nzuri. Maana kama haya mambo yapo katika moyo wako, unafikiri ndoto za ajabu ajabu zinakuja kwako, zinafuata nini? Kuna mwingine ndoto zake hizo hawezi kusema mbele za watu. Aibu tu mwanzo mwisho. Hatari bwana. Kwa hiyo anasema thalathu, mambo matatu, man kunna fihi, yule ambaye atakuwepo kwake, wajadabihinna, atapata kupitia haya mambo matatu. Nini? Halawatul iman, ladha. Tunasema tunasikia hulwa, halwa. Unajua halwa zile, yani ile halwa mpaka ikaitwa halwa min alhulwi, kitu kitamu, utamu wake hauna adha. Atapata ladha ya imani. La kwanza, ayakuna Allahu, awe Allah, wa rasuluhu, na mtume wake, ahaba ilaihi, wanapendeza mno kwake yeye, mimma siwa huma, kuliko kitu kingine chochote kile, ukimtoa Allah na mtume wake. Jambo la kwanza, ukitaka kuiona ladha ya imani, ile tamu yake, awe Allah na mtume wake wanapendeza mno kwako kuliko kitu kingine, kuliko wali maharage. Sawa sawa. Yaani vile anavyopenda wali maharage kuliko mwingine anasemaje, chips mayai na mishikaki. Hamna. Mwingine anapenda nyama choma, si ndivyo? Hakuna baba, mama, mwalimu, Allah kwanza na mtume wake. Sawa sawa. Kwenye kipengele ayakuna Allahu wa rasuluhu, awe Allah na mtume wake, ahabba ilayhi, wanapendeza mno kwake yeye, Mimma siwahuma, kuliko kingine kisichokuwa Allah na mtume wake, kuliko mwingine asiyekuwa Allah na mtume wake. Hiyo ngapi? Moja. Mbili, wa an yuhibba almar'a, na ampende mtu. Kuna aina za watu hakuna? Zipo. Kama kuna aina za watu, basi hiyo almar'u itakuwa ni mufradun almu'arrafu bi al afada al-umum, sawa sawa, kwenye kuwa ismu jinsi, kama itakuwa hivyo, na kumpenda mtu yeyote ili tuhalalikiwa na mapenzi yetu, na kumpenda mtu yeyote la yuhibbu, hampendi illa lillah, isipokuwa kwa ajili ya Allah. Maana hapa kuna kule kupenda kinasaba, kuna kupenda kitaifa, sawa sawa. Sasa hapa wewe kumpenda mtu humpendi ila kwa ajili ya Allah, humpendi kwa sababu ni baba yako tu, kule kwa yeye ni baba, kwa sababu hiyo mapenzi, kwa sababu kwa yeye ni baba, kwa sababu tu ni mwanawe, ni mtoto wake, kwa sababu kwa ni mtoto hivyo basi, kwa sababu ni mwanafunzi, ni mwalimu. La, hapana. Yaani msukumo wa yale mapenzi ni Allah, si kwa kuwa yeye ni baba, si kwa kuwa yeye ni mtoto, si kwa kuwa yeye ni mume, yeye ni mke, si kwa kuwa yeye ni mwalimu, yeye ni mwanafunzi, yeye ni kiongozi, yeye kwa sababu ya Allah. Hii daraja kufikia si mchezo. Wewe isome tu hapa, lakini lete katika uhalisia uone shughuli yake. Kwa hiyo anasema wa yuhibba almar'a la yuhibbuhu illa lillah, na ampende mtu hampendi ila kwa ajili ya Allah. Ngapi? Mbili. Mwisho, wayakraha, achukie au anachukia katika moyo wake, aliyauda fil kufri, kurudi katika ukafiri, kuritadi yule ambaye amezalika katika Uislamu au aliyosilimu kurudi katika dini yake ya zamani, dini ya kikafiri. Wa an yakraha, na achukie, an yauda fil kufri, kurudi katika ukafiri, baada an anqadhahu Allah minhu, baada Allah kumuokoa, kumnasua, kumtoa katika ukafiri na kumleta katika Uislamu, kama yakrahu, kama anavyochukia an yukdhafa fi nari, kutiwa katika moto. Kama yakrahu, kama anavyochukia an yukdhafa fi nari, kutiwa katika moto. Muttafaqun alayhi, hadithi yetu muttafaqun alayhi. Jambo la tatu tunalielewa, achukie ukafiri, achukie ukafiri, achukie kuwa kafiri baada ya kuwa Allah amemuokoa akamchagua kuwa Muislamu. Alasta musliman? Man ikhtaraka an takuna musliman? Allah. Man anqadhaka min al-kufri? Allah. Sasa Allah amekuokoa amekunusuru na ukafiri, wewe kwa Uislamu. Huo unachukia wewe kurudi katika ukafiri, kuwa kafiri, kama ambavyo mtu anachukia kutoka katika moto. Hakuna mtu hapa ambaye anaweza akawa hamna shida nichukue tu nipeleke katika moto. Hakuna, hayupo, hayupo, hayupo. Moto unajua hivyo uguze. Sasa mtu moto umewasha basi kuchukua kutupe kwenye ile moto. Hakuna anayefurahia hilo jambo. Kila mmoja yuwachukia. Labda tuna bahati ya Ibrahim alayhi salam aliyoipata kwa Allah, ya naru kuni bardan wa salaman ala Allah anamwambia moto, wewe moto kwa nini? Kwa na nidhamu na kiumbe wangu huyu. Allah ametangaza watakhadha Allahu Ibrahima khalila. Allah akamchagua Ibrahim kwa kipenzi chake. Sawa? Sasa wewe moto usimchome nani? Ibrahim. Kuni lahu bardan wa salaman, kwake kwa baridi, lakini baridi zije kaumiza, iwe ni salama, ni amani. Kuni zikaugua moto kazimike, Ibrahim anatoka yule yule, hakuna hata. Akasema kweli hapa tumefeli. Sasa kuchukia mtu kurudi katika ukafiri, kuchukia mtu kuwa kafiri baada ya kwa Allah amemuokoa, sawa sawa, kama ambavyo mtu anachukia kutupa katika moto. Hadithi yetu mambo yake matatu ni hayo. Jambo la kwanza, kumpenda Allah na mtume kuliko kitu kingine. Kwa nini? Sababu ni moja. Sababu kwa nini? Sababu ni Allah na mtume wake. Allah na mtume hawezi kuongoza pabaya hata siku moja. Lakini asiyekuwa Allah na mtume katika wanadamu wenzetu, uwezekano kuongoza pabaya upo. Si ndivyo? Hata mzazi anaweza kumwambia mtoto wake, leo usiende madrasa, kuna kazi kazi hapa. Si ndivyo? Anatoa ruhusa, na hamna shida, wewe baki. Sawa sawa. Sasa mtoto anafanyaje? Anakataa, anakubali? Anakubali, si ndivyo? Lakini kuna kazi fulani hivi, tunakosa swala ya jamaa, hamna shida, tutaswali tu, hamna neno. Sawa sawa. Lakini Allah na mtume wake hawezi kumuongoza mtu ila kwenye usawa.
Kwa sababu hii Allah na mtume wake kwanza kuliko. Ndio maana mapenzi ya Allah na mtume yametangulia kuliko mapenzi ya mzazi, ya mtoto na yeyote yule umpendaye wewe. Sasa kwa sababu hii, huyo mwingine huyo anaweza kukuongoza pabaya, isipokuwa Allah na mtume peke yake. Hawa wawili tu wao kukuambia mjue ni njia salama. Sawa? Wao kukuambia njia ni nini? Njia ni salama. Kwa hiyo kumpenda Allah na mtume wake sambamba na hilo, ili kulithibitisha hili la kumpenda Allah na mtume wake, uyapende yale yanayopendwa na Allah na mtume sallallahu alaihi wasallam, yanayopendwa na Allah na mtume wake. Sambamba na hili, uyachukie na uyaepuke yanayochukiwa na Allah na mtume wake. Kwa hiyo daraja nafikiri ndogo hiyo, ni daraja kubwa, wanaifikia waheshimiwa kweli kweli, na ambao wamejitoa kwa ajili ya Allah. Umempenda Allah na mtume wake, upende kinachopendwa na Allah na mtume wake. Kama ni cha kufanya na wewe ufanye. Kama Allah anampenda mtume na wewe umpende mtume. Kama Allah anawapenda maswahaba na wewe upende maswahaba. Allah anawapenda mawali na wewe upende mawali. Kwa hiyo kinachopendwa na Allah na wewe ukipende, sawa? Lakini wakati huo huo ukichukia kinachochukiwa na Allah, kama ni cha kuepuka ukiepuke. Hapo utakuwa na nini? Na kitu cha kwanza ambacho kikiwepo katika moyo wako, ladha ya imani utaipata. Lakini namba mbili akatwambiaje? Akatwambia wa yuhibba almar'a la yuhibbu illa lillah, umpende mtu si kwa ajili ya kitu kingine isipokuwa kwa ajili ya Allah. Sasa kuna watu ambao wanapendana kwa sababu ya nasaba. Sasa kuna watu wanapendana kwa sababu ya mali, mtu anakupa sana. Kwa nini jibilatul qulub ala hubbi man ahsana ilayya? Kwa sababu tumeumbwa kumpenda na kufanyia wema, si ndivyo? Sasa kuna mtu kidogo 500, 2000, 5000, 500, 200, ngapi, mara sabuni, mara mchele, mara sukari. Moyo wako unampenda haumpendi? Sasa sababu ya kumpenda ni kwa ajili ya Allah, kwa sababu au kwa sababu vile anavyokupa. Sawa? Ikiwa kwa sababu vile anavyokupa bado umpende kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwisho mtu achukie kurudi katika ukafiri au achukie kuwa kafiri baada ya Allah kumuokoa, kama ambavyo anachukiwa kutupwa katika nini? Anachukia kutupwa katika moto. Kwa hiyo hadithi yetu 375 inaendana vizuri na mlango ambao ameufungua imamu wetu al-Imam An-Nawawi. Kwa hiyo kikubwa ni siku ya soma na kuiingiza katika utendaji, ili siku ya siku na sisi tuweze kuionja ile ladha ya nini? Ile ladha ya iman, tuweze kuionja ile ladha ya imani. Tuishie hapa, Allah akijalia, tutaendelea na kipindi kitakachofuatia. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama, wa akhiru da'wana alhamdulillahi.